Funika macho yako, usitazame tazame pembeni, usimwangalie mwenzio anafanya nini. Concentrate ndani ya roho wako, tafakari ukuu wa Bwana. Kisha kutafakari ukuu wa Yesu, mwambie niguse kwa roho wako, usinipite Yesu siku ya leo. Mwambie Bwana asikupite siku hii ya mwisho ya kongamano ya Anza Mwezi na Yeye. Mwambie Yesu usinipite. Yamkini hujahudhuria ndani ya wiki nzima, lakini kuna muujiza wako siku ile yale ya mwisho. Mwambie Bwana usinipite. Thank you Jesus. Niguse kwa roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako. Niguse kwa roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako. Mwambie Bwana niguse.
Usinipite, nipe neema yako. E Baba, usinipite, nipe neema yako. E Baba, usinipite, nipe neema yako. Ramasikiterebo. Sante, sante, sante Mwokozi. Pokea heshima mchana wa leo. Tunakurudishia heshima Mungu wetu, wewe uliyetukuka, wewe uliye mwaminifu. Ee Baba, usinipite, nipe neema yako. Ee Baba, usinipite, nipe neema yako. Pigia Yesu makofi. Hezi usiondoke.
Pigie Yesu makofi. Praise tutabaki. Praise tutabaki. Tutaimba kijito cha utakaso. Tutaenda kuimba kijito cha utakaso. Naomba tuketi kwa muda mchache, ila praise tutabaki. Kama hauko vizuri unaweza ukaenda kule, lakini naomba praise tubaki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kongamano letu. Leo ni siku yetu ya mwisho. Tumemwona Mungu akitembea katikati yetu, lakini wewe ambaye hukufanikiwa kufika, naweza nikakupa pole kwa sababu kuna mambo yamekupita. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchana wa leo ninazo dakika chache ambazo Mungu amenipa. Kwa hiyo inawezekana usinielewe, ila naomba unielewe. Fungua kitabu cha Mathayo, Mathayo 11 na mstari wa 20, 28. Na wakati huo praise mkiwa mnajiandaa kuimba kijito cha utakaso. Tutakuwa tunajiandaa kuimba kijito cha utakaso. Mtu mmoja nisomee kitabu cha Matendo ya Mathayo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
Ndiyo.
Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Biblia inasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Niendelee.
Tuendelee baba.
29. Jitieni nira yangu,
Biblia inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu
kwa kuwa mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo,
wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu,
kwa maana nira yangu ni laini
kwa maana nira yangu ni laini
na mzigo wangu ni mwepesi.
na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya, haleluya. Weka vizuri maiki. Haleluya. Nataka niseme mchana wa leo, kuna mzigo gani ambao umeubeba? Haleluya, haleluya. Kuna mzigo gani ulioko mabegani mwako? Kuna mzigo wa namna gani unakutesa kwenye maisha yako? Ninazungumza na mwanaume aliyoko kwenye ibada ya leo. Ninazungumza na mwanamke aliyoko kwenye ibada ya leo. Kuna mzigo wa namna gani ambao uko kwenye maisha yako? Bwana na Biblia inasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao. Wanaosumbuka sio watu ambao wako nje, ni mtu ambaye amekwisha kuokolewa. Mtu aliyoko kwenye mateso hawezi kujua mzigo alionao. Ndio maana nasema na mtu aliyoko hapa mchana wa leo, kuna mzigo wa namna gani? Kuna mateso yaliyoko kwa mwanamke, kuna mateso yaliyoko kwa mwanaume. Ni mzigo ambao kuna watu wamebeba mizigo. Nilifundisha tangu nilipoanza kongamano, lakini mchana wa leo Bwana kaniambia yuko mwanamke mmoja aliyebeba mzigo, yuko mwanaume mmoja aliyebeba mzigo. Mchana wa leo kuna nguvu ambayo inaenda kutua mzigo wako. Haleluya, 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 haleluya. Magonjwa ni mzigo. Wachawi wameweka magonjwa juu yako. Umaskini ni mzigo. Wachawi wameweka umaskini juu yako. Laana ni mzigo. Kuna watu hawalali, kuna watu wanahangaika, kuna watu hawawezi kuabudu, ni kwa sababu kuna mzigo uko juu yako. Na mchana wa leo, mchana wa leo, yuko mwanaume, Umebebeshwa nini? Umebebeshwa nini? Kuna watu waliumizwa, kuna watu walisikia maneno yanasemwa juu yao, walipoyasikia yakatengeneza mlima, yakatengeneza godoro, yakalala kwenye maisha yao, yakakaa. Leo wanateseka, leo watu wanahangaika na uchungu, hakuna wa kuwasaidia. Yesu akiingia kwako utaona wepesi. Nira ya Yesu ikiingia kwako utatembea kwa wepesi. Haleluya! Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Maumivu, waliowahi kufiwa wanajua maumivu huwa yanafungua mlango, huwa yanafungua mlango. Shetani kanuni yake anasubiri wakati unalia, anasubiri wakati unanung'unika, anasubiri wakati umekata tamaa, anasubiri wakati umechoka. Hapo ndipo anafungua mlango, hapo ndipo anatengeneza makao. Leo ninataka nikutangazie, yuko Yesu anaenda kutoa mzigo, yuko Yesu anaenda kutoa huzuni. Kuna huzuni yako itaondoka, kuna mateso yako yataondoka. Ni mchana wa leo, wala sio kesho, ni mchana wa leo. Kama kuna mtu ananielewa, sema amen. Haleluya. Njooni kwangu nyinyi msumbukao na kuelemewa na mizigo. Sikiliza nikwambie, wenye dhambi hawawezi kutenda dhambi, ila waliokoka ndio wanaotenda dhambi, maana wanaijua kweli. Kuna mzigo wa dhambi, kuna mzigo wa mateso. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Ni mwanaume, ni mwanaume, atakwenda akutue mchana wa leo. Haleluya! Ongezee maiki hiyo. Haijalishi, wakati mwingine unafika hatua unasema mimi nasubiri saa ya kufa. Hautakufa katika jina la Yesu. Hautakufa kwa jina la Yesu. Waliotangaza mauti kwako, waambie mimi sio wa kufa leo. Sina ndoto ya kufa leo. Lazima niyatangaze ukuu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Hivi ushawahi kuona mlokole anakufa ovyo ovyo? Hatufi kizembe. Haleluya. Hatufi kiholela. Na ndio maana tunapokufa walokole huwa tunalala, huwa tuhangaiki. Walokole wanakufa kwa ustaarabu. Ushawahi kuona msiba wa mlokole kuna viroba? Ushawahi kuona? Mlokole eti amekufa ndani wanatoa viroba. Ushawahi kuona? Tujue tuna utofauti. Ndio maana Yesu wetu tuliye naye anaweza kutoa mizigo. Yesu akikuingia ndani mwako, mchana wa leo ninatangaza, ninakutangazia habari njema. Yesu aliye hai, aliyekufa msalabani, yuko kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Yesu mahali hapa, anahitaji akutue mateso ulionayo. Umetukanwa inatosha. Leo waliokutukana yatosha, uliokuja na machozi yatosha. Unapoondoka kwenye ibada ya leo, waambie naondoka ninacheka. Gonga kofi kidogo. Haleluya, haleluya. Tunaimba, tunashangilia, tunamtukuza Mungu aliye hai. Ametutoa kwenye matope, ametutoa kwenye uchawi, ametutoa kwenye ukahaba, ametutoa kwenye wizi, ametutoa kwenye bange. Leo anabadilisha. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nisikilize. Nisikilize. Yesu anaangalia moyo wako. Wana wa Israeli.
Israeli aliangalia machozi yao, akamwambia Musa, nimesikia kilio kwa ajili ya watu wangu. Mzigo ulionao, moyo wako utasababisha leo Bwana atembee kwenye maisha yako. Utamfanya Mungu apite kwenye ugonjwa wako, kwenye kukataliwa kwako. Atapita, ataondoa machozi, ataondoa mizigo, atakuweka huru. Mwabudu Mungu katika roho. Karibu mpenzi.
Amen. Twende tukaimbe kijito cha utakaso.
Abudu katika roho.
Kijito cha utakaso ni damu ya
Yesu atatembea hapo ulipo.
Bwana
Ya madhabahu, kimbia mbele ya madhabahu, sogea kwenye madhabahu, sogea kwenye madhabahu, sogea madhabahuni, sogea madhabahuni, rudisha viti nyuma, sogea madhabahuni. Fungua moyo wako,
E Baba,
fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kuna mizigo inaondoka leo, kuna mizigo inatuliwa. Bwana anatenda jambo jipya. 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 Inua mikono yako ya budu.
usiniguse.
Inua mikono yako juu.
E Baba, e Baba, usinipite neema yako. Mwambie tena Bwana, niguse, niguse. E Baba, e Baba,
Mwambie asikupite mchana wa leo. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Leo Bwana kutue.
Tuimbe kanisa.
Yes.
Mwambie Bwana ninakuamania.
Nisikilize. Ukiwa kwenye uwepo, inua mikono yako namna hiyo. Tulia, tulia hapo ulipo. Inua mikono yako. Tulia, Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Wakati praise tunaabudu kwa chini sana. Tunamwabudu Mungu kwa utaratibu. Damu ya Yesu ipite kwa watu hawa sasa. Damu ya Yesu ipite katikati yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako. Damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako. Tunaiachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni moto. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuvue huzuni leo. Leo, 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 Mkono wa injilisti.
Nafsi yangu
Nasikia ungekuwa unachukua wote mnachukua huku, ungekuwa na face kuangalia huko madhabahu. Ungesimama hata pale afu
roho yangu
weke
Inua mikono yako mahali ulipo.
atamani
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaondoa kila mizigo kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kila mateso, kila mateso, kila mateso yaondoke sasa.
Nafsi yangu ya kutamani
Fungua moyo wako, Bwana na kusafisha. Katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu ipite katikati yako. Kila mizigo, kila mizigo, kila mizigo, kila mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mateso yaliyoko juu yako yatoke sasa, yaondoke sasa, yakuache sasa. Achia moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 inapita kila mahali, kwenye mateso, kwenye mateso, Ninauangusha kwa jina la Yesu, ninaufuta kwa jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, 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 achilia damu ya Yesu. Kila mateso, kila mateso leo, leo nafunga mlango wa mateso yako yameondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho mateso, kila mateso, kila mateso, kila uharibifu, kila uharibifu ulioko hapa, ulioko hapa. Haya, acha, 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 nenda, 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 kweli, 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 toka. Kuna roho iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Roho inakutesa leo, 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 kweli, kweli, kweli. Achia damu, damu ya Yesu, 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 toka, achia kila roho, kila mateso, kila mizigo kwa jina la Yesu, kila mizigo naitoa, naachia moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako kuanzia sasa, uko huru katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, kila mizigo, kila mateso, kila mizigo iliyoko hapa leo iachie, leo iachie, leo iachie, leo iachie, leo iachie, leo iachie, leo iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, achia maisha yake katika jina la Yesu. Nachia moto, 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 nachia moto. Damu ya Yesu ni moto, kwa jina la Yesu. Haya moto, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Toka, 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 toka. Nachia moto, nachia moto, nachia moto. Ewe jini, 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 toka, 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 toka. Nenda, nenda haraka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Pepo ulioko hapa, ewe jini, ewe pepo, achia moto, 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 moto. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake haraka. Nenda, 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 toka, achia kwa jina la Yesu. Funguka, fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake. Kuweka huru, kuweka huru, kuweka huru, na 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 kuweka huru. Toka pepo ulio. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia maisha yake. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda pepo. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda, nenda. Nachia moto, nachia moto, nachia moto, nachia moto, nachia moto, nachia Mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe na mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, au mwanaume ulishawahi kufiwa na mume wako. Nataka niombe na watu hao, njoo hapa tuombe kwa ajili yako. Umefiwa na mume wako, umefiwa na mke wako, njoo tuombe kwa ajili yako. Inua mikono yako juu. Nisikilize. Mwanamke akisha kufiwa na mume, kuna jini anaitwa Makata, anavamia, anaweka makao kwenye maisha yake. Hawezi tena kutamani kuolewa. Hata akimwona mwanaume anaona kama maumivu. Moyo wake unabaki kwenye uchungu. Moyo wake unabaki kwenye uchungu. Kama bado uko huko, njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tuombe kwa ajili yako. Hata kama uko mwanaume na yeye ulifiwa na mke wako, njoo tuombe kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu, wekeni mikono juu ya watu hawa. Kuna nguvu ya uchungu inayomkaribisha jini Makata. Kemea roho ya jini Makata. Jini Makata katikati ya watu hawa. Leo achie, leo achie, leo achie, leo achie, leo achie, leo achie, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Jini Makata. Achia maisha yake. Leo, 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 leo. Amani yake narudi. Amani yake narudi. Amani yake narudi. Amani yake narudi. Faraja yake narudi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia. Kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Leo. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka kwenye maisha yake. Mwinue, mwinue. Mwinue mwanamke huyo. Mwinue. Mwinue. Sasa inua mikono yako juu. Bwana anakutua mzigo. Najua kuna nguvu ya giza inakutesa. Najua leo Bwana kutue huo mzigo. Leo, sio kesho. Ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Chini, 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 chini. Kuna nguvu ya ukoo, kuna roho ya ukoo, kuna roho ya ukoo inayokufuatilia. Leo tunakuvua. Toka kwenye kifua chake. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu ya uchungu ikuache. Bwana kutetee. Bwana aonekane kwako. Bwana kuvue. Bwana kupitishe kwenye utakaso. Bwana kutoe mzigo. Bwana kutoe mzigo. Bwana kutoe mzigo. Leo mzigo unaondoka. Leo, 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 leo. Kuna mzigo.
Anzia na mtu mmoja. Mtu mmoja. Kila kanisa unaloenda unaitwa mchawi na hujawahi kuwa mchawi. Kila unapokwenda unaitwa mchawi. Njoo tuombe kwa ajili yako, tukutenganishe na sura ambayo wanaitumia wachawi. Kama huko njoo, kama huko njoo. Kila kanisa unaloenda lazima utuhumiwe kwa uchawi. Njoo tuombe na wewe, na sio mchawi, hayupo. Tusimame kanisa. Asante praise. Nisikilize mtu wa Mungu. Maisha yetu sisi yanaishi jinsi ambavyo Mungu anataka, sio kama tunavyotaka sisi. Kuna maisha unajaribu kujiepusha naye, lakini inakuwa ni tofauti. Kuna mtu hawezi kuishinda dhambi ya zinaa, anaanguka, anatubu, anaanguka. Nisikilize, nilifundisha tangu mwanzo nikasema, cha kwanza kinachoanza kuokoka kwa mwanadamu ni tabia. Tabia kama haitabadilika, huwezi ukatoka kwenye mfumo. Kuna dhambi inakutesa, kila unapotubu unajikuta umerudi kwenye ile dhambi. Ndio tukuombee, ndio tukuombee. Hakuna mtu atakayekuja siku moja akakusaidia wakati unakata roho. Ukikata roho utakwenda jehanamu wewe mwenyewe. Na ndivyo dhambi tunavyozificha. Usitegemee dhambi shetani atakuja akupe msamaha. Anaongeza mashtaka mbele za Mungu. Kuna dhambi haujawahi kuishinda. Njoo tuombe hapa. Sogea hapa mbele. Unaanguka kwenye zinaa, ukinyanyuka unarudi kwenye zinaa. Njoo hapa mbele. Kuna watu Roho Mtakatifu ananiambia wako umekauka. Unaona aibu? Haujajua maisha yako yanaishia wapi. Haujajua kifo chako kiko lini. Haujajua shetani amekukusudia nini. Kimbia madhabahu. Salimisha maisha yako. Wa mwisho, wa mwisho, uliwahi kupewa kitu na shangazi yako na mama yako na babu yako, bado unacho nakitumia, njoo tuombe na wewe. Kuna vitu umepewa kwenu na bado unakiona kina thamani. Unakuja kanisani, lakini nyumbani kwako una kitu unacho. Njoo tuombe. Najua yupo na majina nayajua. Hekima ya Roho Mtakatifu inakusaidia. Naweza kutaja jina lako, ila sihitaji kufika huko. Njoo mwenyewe usalimishe nafsi yako. Wakati tunaabudu, sogea hapa. Omba tuabudu.
Wanijua vema,
Wakati tunaabudu, acha kufanya moyo wako hauoni kitu ulicho nacho.
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje
Abudu katika roho wimbo huu.
wanijua maisha yangu, wanijua mienendo
Bwana,
Nitajificha wapi?
Bwana, wanijua vema Bwana,
Wanijua, niko
niko
wanijua Baba,
vema Bwana,
wanijua,
wanijua vema Bwana,
wanijua
wanijua vema Bwana, niko
nikoje. Daudi akasema,
Asante, asante, asante. Kanisa, namaliza. Kuna mtu una vitu vya kweli unavyo nyumbani, njoo mara ya mwisho naita, njoo, njoo. Hakuna mtu atakayekwambia kavilete, njoo tukuombee. Mara ya mwisho, kuna mtu una vitu kweli na unajua uko navyo, aidha vya kiganga, njoo madhabahuni. Sawa. Ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa ajili ya watu hao, maana kila mmoja unamfahamu, unaijua moyo wake, unayajua maisha yake. Ulionikusudia Mungu siwezi kuzuia, unaweza kulitenda sawasawa ulivyokusudia, maana moyo wa mwanadamu anaujua ni wewe, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mwanamke huyu unaujua moyo wake, unaijua hali anayoipitia, unayajua mateso aliyonayo. Kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia leo Mungu akupe nguvu ya kushinda hicho kinachokutesa. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda. Pepo kwa heri, pepo kwa heri, pepo kwa heri. Unatesa maisha yake, anakwenda kwenye dhambi usiku na mchana, akitubu na mrudisha. Leo unafunga mlango huo na utoke. Toka, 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 toka. Mara ya kwanza toka, mara ya pili toka, mara ya nne chomoka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Na kuwasha moto, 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 moto. Na washa moto, na washa moto, na washa moto kwa jina la Yesu. Toka haraka, achia maisha yake. Maisha yake kuanzia leo yanamilikiwa na ufalme wa mbinguni, na wala sio ufalme wa giza, na wala sio ufalme wa giza. Ufalme wa giza ukuache, uwe huru, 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 uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru kuanzia sasa. Pokea, pokea kuwa huru, pokea kuwa huru. Ufunguliwa, umefunguliwa, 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 umefunguliwa. Kuanzia leo umewekwa huru, kuna uhuru. Maisha yako yako huru, yako huru, yako huru, yako huru kwa jina la Yesu. Uwe huru. Wakati namaliza ibada hii, nikwambie neno moja tu, mtu wa Mungu. Wainjilisti unaowaona hapa waombee. Umenielewa? Nakuachia ujumbe huu. Ombea wainjilisti, wasaidie wainjilisti. Ukimwona mwinjilisti anapita kwenye wakati mgumu, funga mdomo. Kama huwezi kumwombea mwache. Kama unaweza kumsaidia msaidie. Sawa? Kuna kumcheka mwinjilisti, Umemteka mchungaji. Umenielewa mtu wa Mungu? Muombee mwinjilisti, usimseme vibaya. Ukimsema vibaya umemsema vibaya mchungaji wako. I love you.